Mimi naitwa Juma Omari Laurenti, JolMaster, Classic Funny Guy. Kiukweli mimi nimefarijika sana kuwepo kwenye hili tukio kubwa kama ambavyo tumeona limeandikwa Musoma Comedy Festival, maana yake ni tamasha kubwa. So na kama ukubwa na Mwenyezi Mungu kidogo amenisaidia, nimejitengeneza, kuna nafasi ambayo nipo na wao kuweza kuniona. For the first time nilitangaza kwamba jamani, baada ya show yangu ya Mlimani pale kunipata itakuwa milioni 10, lakini nilifarijika kwa sababu mimi nilihisi kwamba nilikuwa nishajitengenezea mazingira ya kukaa njaa nyumbani kwangu, nishanunua mchele, nishanunua kila kitu, yaani niko nyumbani kwamba nina mwaka mzima wa kusota, ila nijitengenezee thamani. Lakini Mwenyezi Mungu akasaidia, nilipokea simu ya Koi, kaambia mdogo wangu, bwana, kuna pande nimekufanyia huko, shilingi ngapi? Kwa hiyo wao waliongea na Koi juu kwa juu huko, na Koi akawatajia milioni 10. So Koi akaniambia bwana, kijana wangu kuna 10 milioni, nikasema naongeza mchele tena. Kwa hiyo mimi kiukweli niwaahidi kama ambavyo mnaona nikilishikilia jambo lolote lina yani unaona kabisa impact yake. So niwaahidi kabisa wana Musoma, ili jambo mimi nitalishikilia kama nilivyoshikilia show yangu ya Mlimani City, ili jambo nitalishikilia sana, na sio kulishikilia tu kwenye makelele na kuwapushi pushi, jamani njoeni njoeni, lakini nawaahidi kwenye kitu kinaitwa deliverance, ku perform performance ya hadhi ya milioni 10. Yaani niwaahidi kwamba hawa waliotoa hii hela hawajichanganya. Of course wamejichanganya. Lakini sidhani kama wamejichanganya kwa sababu wameiweka hela yao, wamewekeza hela yao kwa kitu sahihi, kitu sahihi. Kwa sababu chochote ambacho umekiinvest, ambacho umeweka gharama zako, maana yake ni kwamba obviously ni kitu kikubwa, na wanamusoma naamini wataichukulia kwa ukubwa huo. So mnapomwona JolMaster kwenye jambo lolote yupo, obviously mnaona thamani, mnaona na ukubwa na mnaona na ubora wa kazi. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuwepo, sio kama nitaenda mwenyewe. Unajua kwamba kuna sehemu ukienda mwenyewe unaona yaani niko mwenyewe tu, hawa wanaweza wakaja wakanipiga wakuli hawa, lakini niko na wanangu wakina Ndaro, wakina TXDULLAH, wakina Leonardo Saidi na mtu mzuri Neyas, unajua vile yeye mwenyewe akijichanganya kule kuna kama milioni 10 bila vipi, mtu mzuri unataka lunch. Unaanza kutembea na wachekeshaji wenzako. Kwa hiyo mimi kiukweli napenda kumpongeza, kwanza kuwapongeza wana Musoma waandaaji, lakini pia kumpongeza Koi Mzungu kama muasisi sio wa Cheka Tu, lakini muasisi wa stand up comedy hapa Tanzania, kwa sababu tunapozungumza uheshimishaji wa hili jambo ni yeye. Leo asingeweza kutokea mchekeshaji akazungumza kwamba mimi naweza kulipwa milioni 10 bila Koi Mzungu kuikifanya hiki kitu kuwa na thamani. Kwa hiyo makofi kwa Koi jamani. Na mimi nitatamani na wanaendelea kuzungumza naye atakuwa analipa milioni 20 hapo wewe Koi wewe. Mimi nitafurahi nikimuona hiyo siku kwa sababu nitaona kama kweli sasa familia na baba yupo, ndugu zangu wapo, lakini mzazi wetu pia yupo. So niwaambie tu nitakuwepo na niwaahidi burudani nzuri na mtacheka, mtafurahi, lakini mtaenjoy. Kuachana tu na mtapata jokes, mtapata experience. Mimi nauza, siuzi jokes tu, nauza jokes na experience. So karibuni kwenye Musoma Comedy Festival kwa ajili ya kucheka na kupata experience mpya. Naitwa JolMaster Classic Funny Guy. Asante. Yeah, thank you.
Ndaro kupokea.
Ngoja nianze.
Anze tena. Ambaye Subaru.
Subaru.
Nilikuwa nawaza.
Mimi nikaa naona shingo inauma, kumbe Subaru sijaingia nayo. Bwana, Musoma itakuwa show yangu ya kwanza kuperform
Hujaelewa.
nikiwa namiliki Subaru. Sitaki kuzungumzia Subaru, unajua ukishapata kitu na yeye sio unakiongea ongea sasa. Kwa hiyo niongee mara ya mwisho nina Subaru. Wana Musoma tutakuwepo. Mimi nisiongee sana. Kwa hiyo tujitahidi tufike kwa wingi. Tufike kwa wingi kwa sababu kama alivyosema ni bahati kuwa na watu wote wa JolMaster, Leonardo, Ndaro, Swiliudi, Neila, Side ni watu noma kwenye upande wa nini? Wa comedy Tanzania.
Au sio? Sasa kuwapata wote kwa pamoja sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi kama mmiliki wa mimi kama TXDULLAH ni ahidi mimi nitakuwepo na tujitahidi tujitokeze kwa wingi. Umesema kiingilio Subaru kiingilio shilingi ngapi? 15,000, 30,000 kwa 50,000. Tujitahidi tufike wana Musoma. Mimi sio na mengi. Mwanajeshi karibu.
Tushaongea vyote hapa. Mimi nafikiri tushaongea vyote.
Hatujaongea bado.
Tushaongea vyote. Cha kukazia ni kwamba nitamke kutoka kinywani kwangu ya kwamba nitakuwepo. Yes, mara kwanza kama alivyozungumza kiongozi hapa, sisi kwenye ratiba zetu Musoma haikuwepo kabisa. Tulienda tukaishia Mwanza, tukawa tunaambiana kabisa kwa Musoma, hebu tuangaliane miaka ijayo tuone tutafanyaje, ila kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini viongozi hapa wakasema hapana, haiwezekani. Sisi tunahitaji burudani, hata kama tutakuwa wanne ndani, sisi wenyewe tumetaka iko kitu sawa. Tunachotaka ni hiyo burudani. Sababu mimi kweli nicheka na ndugu yangu kuna show Musoma na mimi kwa ina umeanza kuzeeka vibaya. Show Musoma tena unaenda kutafutia matatizo. Akasema hamna, ni show imeandaliwa. Akamwambia ndugu yangu, kuna watu washawahi kufanya show Musoma au wanataka kaanzishe? Akanambia hamna watu ambao washawahi kufanya Musoma, sisi tutakuwa wa kwanza. Akamwambia ndugu yangu wale ni Wakuria. Akisema kitu anamaanisha, nichekeshe Mura. Hapo anasema thank you, thank you for what Mura. Hebu chekesha bwana. Kwa hiyo bwana nikamwambia kwa bana usitafutane matatizo. Mimi niende Musoma, nipe advance yangu nishike kabisa. Mambo ya kufika kule Musoma unacheka sasa, chekesha ndio nikupe hela yako. Kwa hiyo anataka advance sawa. Akanitumia advance na tiketi ya ndege. Nikasema kwa imeanza kuwa serious. Unajua kwa mtu anakuwa serious na kitu mpaka unaanza kuingiza hofu sasa. Au kuna kitu amenitega Musoma. Unajua hiyo. Ila wale ni watu tumeenjoy kwa sababu kiongozi mwenyewe ambaye ameandaa tamasha akasema ngoja nije da tujaribu kuorganize kwa pamoja ili swala liondoke. Ila mimi nimeenjoy kwa sababu mimi ni asili yangu pia. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini asili yangu pia ni mtu wa Musoma. Kama ninavyosema kila siku, baba yangu mimi ni Mjita, mama yangu ni Msukuma, alafu mimi ni Muha. Yes, hiyo ni kwa sababu mimi nimezaliwa.